Shemeji, kwanza nashukuru nimekutana na wewe, maana kuna jambo nahitaji kuzungumza linalohusiana na mume wako, maana naona kama nakuzalilisha hivi.
Kuhusu mume wangu? Hey, nilijua mwanaume huyu alivyokuwa hatulii. Nilijua tu kwa nini kila siku anasema hana hela. Kwa hiyo anavyonizalilisha ana mwanamke, ana kimada eh? Na ndio maana akija kwangu anasema hana hela. Kila siku ana hela, kumbe ana kimada yake anamlisha huko pembeni. Kwa hiyo umemfumania shemeji. Anajua akili zangu nakwambia.
Shemeji, unajua kuna vitu ambavyo nahitaji nikuambie uvielewe kuhusiana na mahusiano yako kati ya wewe na rafiki yangu mimi. Unajua mwanaume yeyote anapomtoa mwanamke kwao, sawa, na kuishi naye nyumbani, maanake ana uwezo wa kumlea, sawa, ana uwezo wa kumhudumia. Lakini kwa rafiki yangu mimi naona hilo jambo haliwezekani na ni gumu sana. Kwa hiyo yeye ni wakuja kuniomba mimi 5,000 ili akuhudumie wewe,
Mungu wangu.
eh? Anashindwa kufanya kazi, anashindwa kujishughulisha na shughuli tofauti tofauti kama vijana wengine. Kuna watu wamesoma wako mtaani hapa wana maviti yao, lakini wameamua kuweka viti pembeni, wakaamua kufanya kazi zingine, eh? Lakini yeye amekalia usharobaro tu, mara na ndoto zangu za kwenda Uturuki, mara sijui na kila mtu ana ndoto zake, hata mimi na ndoto zangu, lakini huenda nimeziweka pending, nimeamua kufanya mambo mengine. Sio kwamba napenda kufanya kazi ya garage, lakini pia na mimi nimesoma, lakini nimeamua sasa kujishughulisha ili niendeleze maisha yangu, eh? Sasa kwa system kama hiyo unaona iko sawa kweli?
Nimezalilika mimi jamani, Doto mimi nimezalilika. Mwanaume mbona ananizalilisha sana huyu jamani? Mimi mwenyewe tu ni mwanamke siombagi ombagi kweli. Kaja kuomba 5,000. Jamani, si aibu hii.
Labda shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mwanaume kumwomba mwanaume mwenzake fedha ili akamlishe mkewe ni sawasawa yule mwanaume amewaoa wote wawili. Sina la ziada zaidi ya hilo.